Vyote vinapita, vitu vyote duniani we.
Shalom, shalom na wasalimu katika jina la Yeshua aliye hai, apewe sifa Mwokozi. Ni wakati mwema ambao tunazidi kujifunza kuhusu utakatifu wa Mungu ili tuwe watakatifu. Roho ya mwanadamu inajifunza utakatifu kutoka kwa muumba wake ili ikamfanane katika matendo, tabia na hata mawazo na utendaji wako uwe mfano wa Mungu. Maandiko anasema na tutakapojifunza ili tuufikie utimilifu wa Kristo. Yaani manake unatakiwa sana kutamani kumfanana mwana wa Adamu, ndo role model wako. Usikuwe na watu wengine, wanadamu wanabadilika. Mwanadamu anaweza akakuambia maneno nje, anaonekana kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu wa wararuao kondoo. Ukimwangalia ndani yake hana ule uungu na uoga wa Mungu na utakatifu wa Mungu. Lakini ninyi mnaishia, ndio maana watumishi wengi kwanza wenye mitandao na hata nje, kwanza wengi mitandaoni na makanisa makubwa makubwa haya, kwa nje wataonekana kwenye mtazamo wa binadamu wanaonekana wameokoka, maana uokovu wao ni wa kibinadamu. Uokovu wao ni wa kibinadamu. Ndio maana kwenye macho ya nyama ni sharti utawaona ni watumishi wa Mungu, lakini ukiwatazama kwenye aina ya uokovu uliotakiwa utawapata wako nje ya uokovu. Shetani sio mpumbavu. Shetani huwa anafanya mambo yake yamfanane Mungu. Yaani anajaribu kumfanana Mungu kwa kila namna, kwa sababu anajua akikujilia kama tu shetani mwenyewe lazima utamkana. Lakini akikujilia kwa mfano wa Mungu, kwa sababu shetani amejua kwamba wanadamu hawana hekima ya Mungu ndani yao. Wanadamu hawamjui Mungu wao, tabia zake, matendo yake, kuzungumza kwake. Kwa hiyo shetani anajifanya huyo Mungu na kuwajilieni, na pia wanamkubali. Ndio maana manabii wa uongo wakitokea watu wanakimbia sana huko aliko. Ni kwa sababu hao watu wamepungukiwa na hekima ya Mungu. Kwa sababu wale wanaojisifu ya kwamba ndo wanamwabudu Mungu wa kweli, unawapata kwamba hawamjui pia huyo Mungu. Kwa hiyo wanaishia kutowafundisha waumini njia za Mungu. Maandiko yanasema Musa nalimjuza njia zangu, Israeli nikawajuza matendo yangu. Hapo kuna maana kubwa ambayo imejificha. Ni kwamba Musa alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini Mungu alimtumia kuwachunga Israeli na kuwaongoza Israeli. Kwa hiyo Mungu humjulisha mtumishi njia zake, yani mafumbo yake ya Biblia, Mungu humfumbulia mtumishi. Kisha Mungu huwajuza waumini matendo yake, miujiza yake. Ndio maana ukiona miujiza imepotea kanisani, wagonjwa hawawezi kupona, hakuna kitu kinacho, hakuna msaada kanisani, ni kwa sababu hao watumishi hawatoki kwa Mungu. Maana Mungu wa Musa, Mungu wa wana wa Israeli ambao sisi ndo tunamwabudu, huyo Mungu huwa anamjulisha mtumishi wake njia zake. Kisha waumini wa hilo kanisa Mungu huwajulisha matendo yake. Yaani Mungu hutenda miujiza katikati ya hao waumini. Hiyo ndio kanisa ya kweli la Mungu. Jiulizeni haya makanisa ambayo hamna msaada, hata mtumishi mwenyewe hajajuzwa njia za Mungu, anajitapa, mimi ni mtumishi wa Mungu. Kuna wale wanaosema ni watumishi wa Mungu lakini sio watumishi, na kuna wale ambao Mungu amewateua ni watumishi wake kweli. Tazama kazi, atawajulisha waumini matendo yake. Matendo ya Mungu ni matendo ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hawa waumini watashuhudia mtembeo na uwepo wa Roho Mtakatifu katikati yao. Na huyu mhubiri akihubiri, utamuona anahubiri ndani kabisa, anautoa utakatifu ulipojificha. Maana Mungu amemjulisha njia zake. Njia za Mungu ni maisha ya Mungu. Maisha ya Mungu ni Biblia takatifu.
Kwa hiyo Mungu anamfundishaga mtumishi wake Biblia. Wewe umefunzwa na Mungu. Haleluya. Ndio maana kuhubiri na guruma tu. Mungu anasema, Mungu anainua, Mungu anatakasa, Mungu anafanya nini? Haleluya. Na isaidii. Umewafundisha njia ya utakatifu ama unakoroma tu hapo? Umewaambia habari za dhambi zao? Umewaambia kutubu ni nini? Ama unawaambia tubuni, ufalme wa mbinguni umefika, tubuni dhambi zenu? Mtu atakuuliza ni kutubu ni nini? Mtu anatubu aje? Hauelewi, kwa maana Mungu hajakujulisha njia zake. Sasa ukitaka kujua mtumishi wa kweli wa Mungu, unaangalia waumini. Waumini kuna kuaga na matokeo ya Mungu, yaani Mungu anawajuza waumini matendo yake, ikiwemo lugha za malaika, anawajuza lugha za malaika. Kuna kuwa na uwepo wa Mungu, kuna kutabiri, kuna Roho Mtakatifu anakuwa katikati ya waumini. Ndio utajua hilo kanisa ni la kweli. Na pia huyu mtumishi akihubiri, kuna huwa anahubiri tofauti, tena huwa anahubiri kwa kujua sana Biblia, anaifafanua vizuri sana. Tena ukitaka kujua vizuri, huyu mhubiri akifafanua Biblia huwa anaifafanua tofauti na jinsi ambavyo wewe ungeelewa, maana wewe hujaokoka kama yeye. Kwa hiyo inamaanisha yeye ameshajuzwa njia za Mungu. Kwa hiyo anaweza soma maandiko na ukaona kutafsiri kwake ni knowledge ya juu sana, ni hekima ya juu sana, na unajua huyu ni Mungu, maana Mungu ndiyo mwenye hekima ya juu sana, yeye aliye juu, Yeshua aliye hai. Haleluya sekayamasi. Kwa hiyo ukimwona hekima yake sio ya juu, anakusomea kwamba mpende Bwana Mungu wako na moyo wako wote, na anaanza mpende Mungu, mpende Mungu na moyo wako wote, jitoe kwa Mungu, mpende Mungu, muishie Mungu na moyo wako wote. Sasa ndo nini hiyo? Unamuuliza nitampendaje Mungu? Mambo gani ambayo mtu anafanya ili awe amempenda Mungu? Ataanza kuingia ndani hivyo. Kumpenda Mungu ni kuanza kuyatii mafundisho yake na maagizo yake, na anasoma Biblia. Yohana inasema mkinipenda mtazishika amri zangu zote, na lolote muombalo kwa jina langu mtapata. Yani kuna matokeo. Yani huwa analinganisha vifungu vya Biblia na akatoka na ujumbe mzito mzuri. Huyo ndo mtumishi wa Mungu. Na pia lazima kuwe na matokeo kwa waumini. Ukiona anahubiri habari za toba lakini waumini bado, yani jambo kubwa ni mtembeo, ni nguvu za Roho Mtakatifu kushuka hapo. Ndio nyumba ya mataifa ni rahisi sana mtu wa mataifa kujazwa na Roho Mtakatifu kuliko Myahudi. Haleluya, glory. Hiyo ni kweli. Hata mbinguni kunajulikana hivyo. Mbinguni tunajua ya kwamba mataifa ni rahisi kujazwa na Roho Mtakatifu kuliko Myahudi, kwa sababu mataifa huwa tumempa kipawa cha juu sana kuliko Wayahudi. Yaani imani ya mataifa huwa tumeiweka juu. Yaani imani yake kama tulivyomuumba mataifa, huwa tumeweka imani ndani yake ni kubwa kuliko Myahudi. Ndio maana Kornelio hakumuona Yeshua wa Nazareth, lakini Petro anamwambia tu habari za Yeshua, alikuja akateswa, akakataliwa, akasulubiwa, akatufundisha na akapaa, na Kornelio analipuka kwa lugha kwa sababu ya viwango vya imani. Mnamkumbuka Yeshua wa Nazareth alipokutana na akida fulani. Huyo akida alikuwa mataifa, mtoto mjakazi, sijui alikuwa mjakazi ama mtoto, alikuwa mgonjwa. Kisha akamwambia tu hata usije sema neno tu na atapona. Na akasema sijaiona imani kubwa kama hii katikati ndani ya Israeli yote, sijaona imani kubwa kama hii. Yaani ina maana katika uumbaji, tukimuumba mwanadamu tulimuumba mataifa na imani kubwa ya Mungu wake. Mataifa ana uwezo wa kumwamini Mungu wake vikubwa sana ukimlinganisha na Myahudi. Myahudi anamwamini baada ya matendo repeatedly, lakini Myahudi anamwamini Mungu kupitia matendo, lakini mataifa anamwamini Mungu kupitia maneno na ujumbe. Yaani mataifa ni umsensitize. Sensitize ni kufanya nini?
Mataifa ni umjulishe tu kwamba Mungu wako yuko na anaishi hivi, atamwamini, hata anaweza lipuka kwenye lugha hiyo saa. Haleluya. Peri Mosaya kala barika wasika lenda isailai. Kila aniaminie mimi hatahukumiwa katika ule ufalme ambao siku zote wanadamu wataishi pamoja nami, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa kuwa walikuwa wa Baba akanipa, na vyote vya Baba ni vyangu, na vyangu ni vya Baba, maana mimi na Baba ni umoja. Na wote watakaosadiki maneno haya na kuyafata, ninafurahi kwa sababu mtaiona mbingu mpya. Kwa sababu Roho Mtakatifu, chanzo cha kwanza mtu kuokoka ni kumwamini mwana wa Mungu, na inalingana ulivyomwamini. Nani alijua yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 ameponywa? Amejaribu kutembea kwenye hospitali ameshindwa, amejaribu kutembea kwenye manabii katikati ya Israeli waliokuwa na tabasamu, Bwana majazi nini, watumishi, hajapona, lakini anasema tu nitagusa tu kanzu na nipone. Nani anaweza kuwa na imani kama hiyo katikati yenu? Yaani Mungu anaponya kutumia vitu vidogo vidogo na kulingana na ulivyomwamini. Wengine wangesema kanzu haiponyi, ni maneno yake anaponya. Ndio maana ukimwamini mwana wa Mungu kama ni mwana wa Mungu uko wrong. How wrong? Imani yako hata ya kina Paulo ni kubwa. Utakuwa na imani vuguvugu na huenda ukachoka safarini. Huenda ukakosa kuirithi mbingu ya ahadi. Lakini ukimwona kama Isaya alivyomuona, ndio maana tunamuona Isaya kuwa nabii mkubwa sana na nabii mwenye kutisha, aliyeona hata mataifa ya Afrika, akaona ulimwengu mzima kama kijiji. Ni kwa sababu Isaya alimjua Bwana wake, mwana wa Mungu. Isaya alimjua Kristo kama ndiye Mungu anayejificha kama mwana wa Mungu. Lakini Kristo, Isaya akamuita Baba wa milele, Mungu mkuu, na akamuita mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Yese kataramasika. Haleluya. Kwa hiyo angalieni mtembeo wa Mungu. Kama uko kanisani na Mungu hayupo katikati yenu, basi umepotea. Hata mwe mnahubiri toba. Kujisitiri ya nje inawezekana, shetani anaweza akakusitirisha nje, lakini akakuua ndani, maana anajua unampenda Mungu wako. Akikwambia kwamba vaa sketi fupi za kuminya, akikwambia kwamba jipake mapambo, utakataa. Lakini anajua unampenda Bwana Mungu wako, atakupa kujisitiri nje, lakini anakuzuia haujazwi na Roho Mtakatifu. Hala glory Masia. Haya ndio maneno ambayo Roho ayaambia makanisa. Kila kanisa lisizokuwa na Roho Mtakatifu kunena kwa lugha, you are wrong, hauendi mbinguni. Na hata wale wanenao, jichunguze mwenyewe. Huwezi ukajidanganya nafsi yako mwenyewe, dhamira yako ya kushuhudia ukweli. Kwa hiyo kama wewe mwenyewe unajiangalia ndani yako bado unatenda dhambi, hata kama unanena kwa lugha, hizo lugha ni dhaifu, kwa sababu ulihubiriwa na mtumishi mdhaifu. Hakuna, there is a one perfect, that is the Son of a Man. Hallelujah, glory. Mwana wa Adamu ndo kiumbe kamili, kwa sababu ufalme huu wa dunia so wake. Yeye hajakuja duniani kutawala, bali amekuja kuchukua wale ambao atatawala pamoja nao Sayuni. Kwa sababu ufalme wa dunia huu sio ufalme wangu. Ufalme wangu ni Yerusalemu mpya. Huko mimi ndimi mfalme, mimi ndimi Bwana wa mabwana, mimi ndimi Mungu mkuu. Haleluya. Wengi wenu mtastaajabu, kwa sababu amini amini nawaambieni, kila ayashikaye maneno yangu na kuyatii atalipuka kwenye lugha za malaika. Kujazwa na Roho Mtakatifu sio kuomba na kufunga, kwamba umefunga siku 5 unakaa njaa inakuuma tu, lakini hauoni matokeo. Kwa maana nini? Umefunga vibaya.
Tambueni bwana harusi akiwa pamoja nanyi amujibiwi kwenye mifungo. Bwana harusi akiwa pamoja nanyi amjui mwana wa Adamu ni nani. Ni kiumbe cha kutisha kilichojificha ndani ya mwili wa mwanadamu. Lakini mwana wa Adamu akiwepo duniani, dunia imefunikwa na wingu la Mungu. Ndio maana serikali zitahangaika sana kuzuia huyu mtu asije akakanyaga kwenye nchi yetu hata siku moja, maana akikanyaga tumeisha. Kwa maana wingu la Mungu limezunguka dunia nzima. Hili wingu ndo Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu amejaa dunia nzima hii hewa. Sasa mawingu yamegeuka ni Roho Mtakatifu tu. Ndio maana ni rahisi sana wewe kujazwa na Roho Mtakatifu siku hizi. Lakini Roho Mtakatifu ana kanuni. Hawezi akakujaza bila kumjua. Lazima akufundishe, kwa sababu sasa hapa hatujazwi ili kunena kwa lugha, tunajazwa ili kwenda mbinguni. Roho Mtakatifu aishi ndani yetu ili tuonekane tunanena kwa lugha, tunanena kwenye lugha za mali. Hapana, tunajazwa ili tuwe na kibali cha kuurithi ufalme wa mbinguni. Kujazwa ni nini? Kuna kujazwa na kufurikwa. Kufurikwa ni malaika anayekuja tu na kwenda. Malaika hawezi akakaa ndani yako. Yeye ni malaika, wewe ni mtakatifu. Ni viumbe viwili tofauti, viliumbwa kutumia vitu tofauti. Ndio maana malaika wana mbawa, sisi hatuna mbawa. Malaika wameumbwa kwenye material, yani kwenye malighafi yanaitwa ulaika. Ulaika ni kama sand soil ya mbinguni. Haleluya. Lakini sisi tumeumbwa kwa clay soil. Clay soil ndo utakatifu. Ndio maana Mungu anatuhubiria sana utakatifu, kwa sababu turudi hali ile ya zamani, hali ya Adamu kabla ya dhambi. Adamu kabla ya dhambi si alikuwa na mke? Mnaambiwa mbinguni utakuwa tu ukisujudu ukiamuka, ukisujudu. Watu wangeogopa. Umechoka lakini huko tu kusujudu. Haleluya, haleluya, utukuzwe mtakatifu, mtakatifu. Hapana, hukuumbwa hivyo. Ribisika. Hukuumbwa hivyo. Maana Adamu kabla ya dhambi si alikuwa na Hawa. Alikuwa na Hawa. Kumtakuwa na mtu atakuwa na mme wake na watoto wake katika roho. Ndio maana watoto akizaliwa na kufa akiwa bado mchanga. Wengine ni mapenzi ya Mungu. Watoto wengine watanyakuliwa siku ya unyakuo, watatoka kwenye mimba za wanadamu na kuenda. Hao ndo watoto wenu Sayuni. Ama ukimlea mtoto wako katika Bwana vizuri na unyakuo ukitokea awe chini ya miaka 12, huyo mtoto atakuwa mtoto wako Sayuni. Haleluya. Huko takuwa na uzao mtakatifu, lakini hakutakuwa na kuzaa huko. Huko hakuna kuzaa, lakini kuna familia, kuna mme, kuna mke na familia, kuna unaendelea na maisha yako vizuri yasiyo na mwisho wala mwanzo. Nyumba hakuna kwamba utakata miti uje ujenge nyumba, uje ufanyeje, hapana. Huko tayari nyumba za dhahabu zipo tu. Wewe unaambiwa tu ndo pale. Mji utakaokaa sio kwamba utaamua, huko miji tayari ipo na nchi. Ndio maana unalipuka kwenye lugha, yani umepewa kibali cha kuwa na kabila. Sasa huko umeshajulikana kabila lako ni pengine kabila lako ni Morerians. Morerians ni ambao wanaongea mo li aya aisa, mo aika maika aya sika ala aya sika. Hiyo ni Morerians. Lakini wako kwenye bara Asia la mbinguni, sio Asia. Hii Asia ni duniani. Yaani position ya Asia mbinguni ndo penye Morerians wako. Na kuna makabila yasiyo na idadi. Kuna makabila yana idadi. Kuna makabila 144,000 thousand tribes. Kuna Morerians, kuna Livians, ni hivyo tu. Na lugha zinabadilika. Si mnaona likre hai aisika ay masika ay aisika ali maikara ay masaka ma ayaka bri pai pai tika yasaka masi lipri kai tatanda sika. Kuna ali halalai drahai masaka la aisa la ayaika maka asaka. Matribe ni hivyo tofauti mbinguni. Sasa kama hujapewa tribe, you are in dangerous position and even you are in good position. Na waambieni waliopokea Roho Mtakatifu nje ya hapa, disband it.
Ndio huyo Roho Mtakatifu ni wa kweli, lakini anapaswa kusafishwa. Kama unanena kwa lugha, ukikuja hapa toa mafundisho yote uliyofundishwa yote, ibakie tu ni hiyo lugha peke yake, alafu I will perfect you, nitakufanya uwe mtakatifu vizuri. Usikumbuke sijui nilifundishwa na nani, sijui nabii na mwingine. Futa yote na ubakie hapa. Yaani kama unaanza upya kujifunza hapa. Hapo utakuwa na roho mwenye nguvu, na hata wewe mwenyewe hiyo lugha yako utaona ikipanda, utaona nguvu zikikujaa. Ni kwa sababu wewe ulifurikwa, hujajazwa. Ndio maana na hiyo lugha unatendanga dhambi na hiyo lugha. Nina uhakika na hiyo lugha huwa unatenda dhambi. Alafu mnasema kwamba Roho Mtakatifu hatujui kuomba ipasavyo, bali hutuombea kwenye toba. Roho Mtakatifu anakusaidia kwenye toba, unalia machozi na kutubia. Hapana. Roho Mtakatifu huwa anahuisha Biblia ndani yako. Ndio maana maombi na wakataza hamjui kuomba. Huwezi kuanza kuomba, Baba ni asante mtakatifu wa Israeli, Mungu wa kweli unisamee, unitakase, ni mimi ni mwenye dhambi. Ninakubaliana ya kwamba mimi nimetenda dhambi na nimepungukiwa na utukufu. Mungu unisamee, unitakase, sio mnaomba hivyo? Unisamee, unitakase, unifinyange upya, unifanye kama upendavyo, maana mimi ni mwanadamu. Sio mnaomba hivyo? Sasa mnaomba vibaya. Haleluya, glory masi. Mnaomba vibaya. Hiyo sio maombi. Maombi ni haya: Baba mtakatifu wa Israeli, imeandikwa tutakuwa watakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu. Andiko hilo nimelipenda, nimelitii, nami naliamini, nitakuwa kama wewe. More glory masi. Hii salai. Kama una lugha sumana tayari imeshashuka. Baba, ufalme wa mbinguni umefika. Maandiko yanasema tubuni, ufalme wa mbinguni umefika. Bwana wa mbinguni, nakutafuta wewe, nikitazamia huo ufalme wa mbinguni. Ombeni kuhusu vifungu vya Biblia. Hata kusema nimekosa, nimezini, nimekosa. Ukimwamini mimi, mbona hayo maombi yalikuwa mazuri chini ya Torati? Haisaidii, haisaidii. Torati ni kwa sababu ya wenye dhambi. Ndio maana makanisa mwenye dhambi yako amen. Lakini mwana wa damu akija, baada ya kumsikiliza tu pap, umeshasamehewa dhambi zako. Sasa unaanza kuutafuta utakatifu. Kuutafuta ni kusoma Biblia na unaomba kuhusu hivyo vifungu. Nisaidie Biblia itimie kwangu. Unisaidie nisimame nishinde dhambi. Imeandikwa tamaa za mwili ni hizi. Ninakubali kwamba mimi ni mzinzi, kama Wagalatia isemavyo. Ama hata kumbuka vifungu haisaidii. Unasema tu imeandikwa. Bwana Mungu, ninakubaliana na Yeshua. Wewe ni Yeshua mtakatifu. If you acknowledge God in flesh, then you will receive the power of the Holy Spirit. Lakini ukianza kuomba Mungu mwingine nje na Mungu aliye duniani kwenye umbile la mwanadamu, hautajibiwa. Ungekuwa tu mkweli, do experiment. Anza kuomba, hautajibiwa. Hautajibiwa. Haleluya, apewe sifa Mwokozi. Kwa nini akina Stefano, kwa nini Wayahudi wakamwambia Kristo? Wanafunzi wa Yohana na Mafarisayo wakamwendea wakamwambia, kwa nini sisi tunafunga sana lakini wanafunzi wako hawafungi? Akawaambia vizuri, watafungaje wakati wana bwana harusi? Yaani wakati mwana wa damu yupo, mbingu tena haichukulii kifungo kama kitu cha maana kwake. Kwa sababu kifungo chenyu kilikubalika kabla yangu, ni kwa sababu hamukujua jinsi ya kufunga, jinsi ya kuomba. Yaani hamukujua ukweli, kwa sababu mbingu sasa ilikusaidia na ulivyojua ndio ilijua huyo anajua hiki lakini hajui hiki, tutamkubalia na kile anachokijua. Lakini kwa sababu nipo na nafunza, mbingu imesha sawa. Yeye asiyejua acha afunge, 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 tutamsukuma huku mpaka afundishwe hivi ndio access mbingu. Yaani mifereji yote imefungwa tip, ikafunguliwa pipe kubwa moja.
Ndio maana mwana wa Adamu akasema, mimi ndimi lango, hakuna anayeweza kufika kwa Baba ila kwa njia yangu tu peke yake. Haleluya, glory masi halebasakalamasika. Haleluya. Ye rabosika mola grasiri. Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili 36 mstari wa 16. Maandiko yanasema, lakini waliwadhihaki wajumbe wa Mungu na kuyadharau maneno yake na kuwacheka manabii wake, hata ilipozidi ghadhabu ya Bwana juu ya watu wake, hata kusiwe na kuponywa, kusiwe na kuponya. Yaani makanisani hakuna kuponya. Ghadhabu ya Bwana imeaka juu ya dunia. Mkiniona mimi, si mnaona nahubiri kwenye njia fulani, ni kama sina haja na watu? Hapana, ni kama yanahubiri kwenye njia fulani, njia fulani very harsh, kama sina upendo. Hapana, na upendo mkubwa sana kuliko mtu yoyote duniani. Lakini upendo wangu ninataka nikuwe na wewe daima. Ndio maana nakukemea sana, nikitaka utoke huko uliko, kuna mateso na maumivu, njoo huko. Ni kama baba anamuona mwana, mtoto, mwana amemtusi mwenzake. Baba atachukua kiboko, atamwadhibu mwana. Ni kwa sababu sio kwamba anamchukia, ni kwa sababu anajua kutusi ni mbaya. Siku moja atatusi, apelekwe polisi, afungwe. Kwa hiyo anazuia madhara na ubaya wa hiyo dhambi. Na kuzuia ubaya wa dhambi na madhara huwa vinazuilika kwa kukemea sana na kufundisha utakatifu. Usikemee mtu dhambi zake bila kumfundisha, unamharibu sana. Maana unamfanya mtakatifu fake. Mtakatifu fake ni vigumu sana aokoke vizuri. Yaani ni kama mnatengeneza mbuzi katikati yenu. Ndio maana makanisa yenu yote ni mbuzi. Nina huzuni hawataiona mbingu. Nina huzuni hawatamuona Mungu. Nina huzuni mtaingia kwenye moto wa milele, kwa sababu mimi sitakaa pamoja na wenye dhambi. Hakika mimi ndimi lango la mbinguni, kila aingiaye mbinguni atapitia kwangu, nami nitasemezana na yeye. Asiyenikubali na kunikana duniani, imenilazimu nimkane katika malango ya mbinguni. Nami nitawaamuru malaika zangu, mtoeni hapa, mpelekeni sehemu anakostahili, maana yeye hawezi akaingia kuliko na watakatifu. Nao malaika wangu watamtoa na kumtoa. Haleluya, haleluya, haleluya! Glory to God, glory to God. Mungu apewe utukufu. Nanyi mtalia kwa huzuni, e Yeshua, nilikusikiliza mahubiri yako, nami nitakuambia, ewe mwanadamu mnafiki, wapi matendo yako? Ndipo Paulo akasema, nikaona bahari ya moto. Kila kazi ya mwanadamu, kila matendo yatapimwa. Msidhani kwamba ya mahubiri nayohubiri yatafutika tu duniani. Kamera za duniani zimerekodi, za mbinguni zimerekodi. Kwa hiyo hii ndio hukumu yenu mataifa. Haya maneno naye yahubiri haya, kama hujayafata hutaingia katika Sayuni yangu, hutaurithi ufalme wangu. Kama hujayatii na ukiyafata yakikujaa vizuri, huwa unaanza kunena kwa lugha. Apewe sifa Yeshua, Mwokozi atukuzwe. Kwa hiyo hiyo bahari, matendo yako wapi? Matendo Bwana, nilikusikiliza, nilisikiliza muda mrefu sana mahubiri yako, hebu niruhusu niishi pamoja nawe. Nasema wakati nilikuwa duniani hukupenda hata kuishi pamoja nami, hukupenda kunitazama, ulipenda kunidharau na kunikejeli. Je, utaniheshimu kwa sababu umeiona ziwa la moto? Wewe ni mnafiki mwanadamu, hebu ondoka mbele zangu. Nawe nenda kwenye ule moto aliyowekewa shetani na wanadamu wale ambao wanaishi matendo ya dhambi. Ndipo wewe ukilia, oh, kupiga magoti, kusujudu upepo.
Nao malaika, moto wa jehanamu una uwezo wa kupaa. Ule moto wa jehanamu una uwezo wa kusikia na kuongea. Kwa hiyo huo moto nitauamuru na utakuja, ndimi za moto zitakusonga na kukutupa. Sijui kama hawa watu wa mbinguni wa kuonyeshwa mbingu na kuzimu, mmoja wao paka awe alionyeshwa kitu hicho, lakini kipo. Kama hakuonyeshwa, watakuja kuonyeshwa. Kwa sababu nazungumza makao yangu RMSK Mola Glory Masi, ambayo nayaelewa Mo Glory Masi. Wote wenye mwili, asema Bwana wa majeshi, kila wenye mwili asiyeungama makosa yake, akaja kwenye msalaba wa Kalvari, akafutwa dhambi zake, akasemezana na Kristo, astahili kwenye uzima wa milele. Kila asiyeudharau ulimwengu na vyote, akaviacha vyote, ndugu wote, akaingia katika uzima peke yake, hanistahili mimi. Maana taabu zako na mateso yako ni ya dunia, ni huzuni ya duniani. Mimi simsaidii mtu mwenye huzuni ya dunia, ninamsaidia mtu aliye na huzuni ya mbinguni, kwa sababu yote niyatendayo Baba, Baba ndiye anayeyatenda ndani yangu, kwa kuwa Baba ndiye mimi. Nitashuhudia duniani na mimi nitawashuhudia wanadamu, asema kweli, naye ni Roho Mtakatifu asema kweli. Kweli yake ni haya ya kwamba Baba yupo duniani, awakusanya watoto wake, awakusanya watoto wake ili akaondoke pamoja nao, naye akaelekee Sayuni. Yese bripai deresese Mesia. Lakini waliwadhihaki wajumbe wa Mungu. Yaani dunia ya sasa na wanadamu wa sasa wanampenda shetani na wajumbe wake, na wanamchukia Mungu na wajumbe wake. Nionyeshe mtumishi wa Mungu mmoja ambaye hajachukiwa na wanadamu. Anapendwa tu na watakatifu, na ndio hivyo. Pia furahi wakati unachukiwa, wakati mitume wanachukiwa na kupigwa kwenye mapolisi na magereza, wanafurahi wakijua ya kwamba hivi ndivyo kusudisho. Yaani hii ndo thibitisho kubwa ya kwamba kweli sisi sio wa ulimwengu huu. Ndio maana ulimwengu umetuchukia ulivyomchukia Bwana wetu. Kwa hiyo msipoongoka mkawa kama Wayahudi waliowatangulia, akina Stefano, Paulo, akina Yakobo, Bartimayo, Nathanieli, hamtaurithi ufalme wangu. Hemese kasa kasi ka. Na kuwacheka manabii wake. Wakati manabii anasema, sema Bwana majeshi, hivi ndivyo asemavyo Roho Mtakatifu kwa habari za mambo yajayo, ninyi mnaanza kucheka. Online ni manabii wangapi wanachekwa akitabiri? Iko siku wakati unacheka utalazimishwa kucheka ndani ya moto. Na moto unaingia ndani ya mdomo. Unacheka machozi yakikutoka. Utalazimishwa kucheka miaka elfu na maelfu, vizazi na vizazi. Unacheka tu mifupa, macho meupe, moto imeunguza ndani ya mwili, ulimi umeunguza, umekuwa kama makaa, tena unaumbwa upya, tena unarudishwa ndani ya moto. Hiyo inaitwa bahari ya mateso. Hata sio bahari ya moto peke yake, mateso ni zaidi ya moto. Kuna funza wakali, yaani moto ndo mkubwa tu, lakini inaitwa bahari ya moto, yani inamaanisha bahari ya Mungu, mateso ya Mungu. Kuna pia funza wenye sumu kali, na kuna funza wenye meno makali na sumu kali, ambao wana uwezo wa kuishi ndani ya moto huo. Bahari ya moto ina maana bahari ya Mungu, mateso ya Mungu, jehanamu. Jehanamu ni sehemu ya Mungu ya kuwatesa wanadamu vizazi na vizazi, kwa sababu Mungu hana tarehe, hana siku. Mungu ana vizazi, na kizazi sisi ni cha nne tangu dunia ianze. Dunia imekaa miaka ngapi? Mabilioni, imekaa miaka mabilioni. Kulingana na Biblia, dunia tangu mwanzo, yaani kulingana na jinsi kitabu cha Biblia kimeandikwa pengine, lakini hatujui kabla ya Nuhu na nini na nini na nini, lakini tangu Biblia ianze mpaka kuendelea, sisi ni kizazi cha nne.
Na imeisha sijui miaka 7,000 ama 6,000. Na hata Mungu pengine ni siku 7 kwake. Haleluya. Hata ilipozidi ghadhabu ya Bwana juu yao. Kwa hiyo mimi nimekuja kama hukumu kwenu. Nimekuja kama hukumu, ndio maana naambia kama hutaki toka. Mtumishi hawezi sema hivyo viwepesi, si mnaona wanakristo, kwa sababu yeye aliye ndani yao anawaambia usifanye hivyo. Lakini yeye aliye ndani yao ndiye mimi. Kwa hiyo baada ya kujuza ulimwengu habari zangu, pia nimekuja kuwahukumu. Maana mfalme ateua kundi zuri na kuliacha kundi baya. Haleluya. Hata kusiwe na kuponya. Ukimdharau mtu huwezi ukaona mkono wa Mungu. Mungu anavitumia vidhaifu, lakini wanadamu wameshindwa kuvitambua hivyo vidhaifu. Haleluya. Kwa hiyo swali langu kwako ni hili. Swali langu kwako mwanadamu ni hili. Msalaba wa Kalvari una maana gani kwako? Je, ni hadithi tu za zamani kwamba kulikuweko na Mungu aliyeishi katika mwili akasulubiwa, na baada ya kusulubiwa akaondoka? The cross must have a meaning to you. Lazima msalaba uwe hai ndani ya maisha yako. Msalaba si anasulubiwa akafa. Akafa hivyo lazima dhambi zife. Ndio maana akitaka kufa aliinamisha kichwa. Akalia, Eloi, Eloi, lama sabaktani. Alimaanisha nini? Ndiye akakata roho. Ni kwa sababu wakati dhambi zitakufa ndani ya maisha yako kabisa kabisa, utalipuka kwa lugha. Hiyo ilikuwa mfano na fumbo. Ndio maana hakulia tu kwenye Kiaramu, alizungumza Kiaramu. Hakulia tu kwenye Kiaramu ya kwamba kumlilia Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ama hakulia kwa Kiswahili ama Kizungu. Alilia kwenye lugha ya mbinguni, kumaanisha kwamba baada, kwa sababu yeye alizifia dhambi, alikuwa amebeba dhambi hapo. Ina maana wewe mwanadamu, baada ya dhambi kufa ndani yako, nawe utalipuka kwa lugha za malaika. Utalipuka, ndo utajua dhambi zimekwisha ndani yangu. Lakini sasa hivi unapigana kuzishinda. Sasa hivi bado kwenye vita vya kushinda dhambi, bado kwenye vita vya kushinda dhambi, mpaka utakavyolipuka Eloi. Simaanishi kwamba mpaka Roho atakavyo kufurika ukanena kwa lugha, dhambi zimekufa. Hemeseka, hemeseka, horakadabasika. Alafu unaona kitu mambo yaliyotendeka pale msalabani, kudungwa mkuki. Yaani Mungu anakuonyesha kwamba kuna tu vitu viwili. Kuna tu vitu viwili ambavyo vinafaa kutendeka ndani ya maisha yako. Alipodungwa ubavuni, kukatoka damu na maji. Damu ni fumbo ya kumaanisha Roho Mtakatifu, maji ni fumbo ya kumaanisha neno. Ndio maana akiwa hai aliwaambia kwamba mimi ndimi maji ya uzima. Kila anywaye maji ni mpae, imempasa atabubujikwa na chemichemi ya maji ya uzima wa milele ndani yake. Maji ya uzima wa milele ni gani? Ni neno lake. Mimi ndimi neno. Kila neno nitakalomhubiria mtu atajawa na maneno yangu ndani yake, na atafurikwa na mimi, Roho Mtakatifu ndani yake. Ndo maji ya uzima wa milele. Ameseka yakai akika masi. Kwa hiyo maji ni neno, na alipodungwa kitu cha kwanza kutokeza, mnaweza mkawauliza Wayahudi. Najua nahubiri mambo ambayo yako juu ya fahamu zenu na uhalisia hakika.
Kitu cha kwanza kutokeza ilikuwa maji. Waulize Wayahudi, ilikuwa maji. Kama Wayahudi wanaweza kumbuka historia yao, lakini ilikuwa maji, kisha damu ikafata. Yaani ina maana kitu cha kwanza katika uokovu wa mwanadamu ni kujifunza neno takatifu, mahubiri ya utakatifu, ni kujifunza hayo mahubiri ya utakatifu, alafu damu inafata, alafu unakuja unajazwa, unafurikwa na Roho Mtakatifu. Yaani ninamaanisha ya kwamba lazima ujazwe kabla kufurikwa. Yaani lazima ujue Biblia, ufundishwe maneno matakatifu kwanza, kisha ufurikwe. Kwa nini watu wanaoabudu Yesu wamefurikwa lakini bado wanatenda tenda tu dhambi tu dhambi? Ni kwa sababu hawajajazwa lakini wamefurikwa. Anayekufurika ni msaidizi tu na ni malaika. Malaika hataishi ndani yako tena, huwa hakai ndani yako. Malaika huwa anakuja na kwenda. Ndio maana wakianza kuimba ndo unafurikwa. Mkiimba sana ndo unafurikwa. Ukianza kuomba unafurikwa. Lakini hakai tu ndani. Na maandiko yanasema Roho mwana wa Adamu akasema Roho Mtakatifu ni wa ninyi mtapokea Roho Mtakatifu atokaye kwenye kweli, atokaye kwenye neno. Huyo Roho atakaa nanyi milele na milele, hata ukifa. Ndio maana mtu aliyejazwa na huyo Roho akifa haendi jehanamu. Hiyo ni ukweli, ni sure bet. Hiyo ndio ukweli ambao ni 1000%. Wachana na kunena kwa lugha kwanza. Hili neno ambalo nakufunza likijaa tu ndani yako, likujae kwanza, alafu unene kwa lugha. Mtu asikudanganye sijui nini, nini, mbingu direct, mbinguni direct, wanangoja tu ni siku gani atatoka duniani, ni siku gani ambayo tutampokea, ni siku gani, wanangoja tu, kwa sababu tayari umequalify. Umequalify kukanyaga milango ya dhahabu ukiingia. Ukijazwa na neno langu kwanza, alafu lianze kutokeza kwenye maisha. Yaani inamaanisha utakuwa mtakatifu wa hali ya juu sana. Acha haya maneno ya Yesu. Acha haya maneno ya watu wanaohubiri Yesu. Jina lake hata sio Yesu. Jina lake ni Yeshua. Endeni waulize wa Nazareti, watawaambieni. Mimi sijawahi enda Israeli, lakini waulizeni watawaambia ni Yeshua. Lakini pia nao wamechanganyikiwa kwa sababu mambo ya Roho Mtakatifu sio historia, sio kupikua pikua mivitabu kama SDA. Ni vitabu kwamba in the 14 BC we had King James, the 14 BC we had King Cyrus, the 14 BC ISID. Hapa ni Roho Mtakatifu akufumbulie. Kama hauna, shut up, kwa sababu utasema uongo. Ndio maana wao unasikia Yahusha, Yahuhuhusha, Yahusha, sijui Yehohoshisha, Yahu, hakuna vitu kama hizo. Those are foolish names from the foolish Lord. Nimesema Yahusha sio Mungu, Yahusha is a foolish God. Hallelujah, glory. The name of a Nazarite man who was crucified, his name is Yeshua. We share the name because we are the two sons of a man who was supposed to save the earth. From the beginning of the earth, God knew that I will first step in the flesh of a Nazarite and be called Yeshua. And the second time I will step in the flesh of a black man, and he will bear the same name like a Nazarite. That is true. Full truth. There is no evidence needed. It is God who testifies for me. Kama huna Roho Mtakatifu huwezi jua mimi ni mtumishi wa ukweli. Utaniona mtumishi wa uongo. Kama huna Roho Mtakatifu ama kama huna moyo wa toba, huwezi ukanijua. Lazima nitakuja kama wa uongo. Na ukiona mimi ni wa uongo, malango yako wazi. Unsubscribe uende. It is just short, clear, without any dilution. I don't dilute any Word from the scripture. Ni kwa sababu tunaingia ndani ya Biblia natoka na mahubiri ambayo sio ya wazungu. Watu mnasema theology, theology. Wewe unahubiri theology. Nani alifundisha ubatizo wa maji mengi? Si ni wanatheolojia. Nasema kwamba Petro alibatiza kwa maji mengi. Of course ni ukweli, Petro alibatiza kwa maji mengi. Na nikuulize swali, kwa nini Paulo hakubatiza kwa maji mengi? Kati ya Petro na Paulo nani wa ukweli? Nani aliingia mbinguni? Nani hakuingia? Mtu asema oh, Paulo hakuwahi batiza mtu kwa maji mengi. Na pia alikataa, sikutumwa kubatiza mtu na Kristo. Kristo alinituma nihubiri habari njema. Paulo mwenyewe kwenye Waefeso 5:25 anasema ya kwamba yeye alijitoa kwa ajili ya kanisa ili kulitakasa kwa maji katika neno. Maji katika neno. Lakini sasa kati ya naye Petro anabatiza. Sasa Biblia inajipinga. Hapana, wewe ndio huna akili. Biblia haijawahi jipinga siku zote. Ni kwa sababu Paulo alitumwa kwa mataifa. Ndio maana hakubatiza, alitumwa ubiri au watabatizwa kwenye mahubiri yako. Ndani ya mahubiri yako kuna ubatizo wa maji katika neno, wahubirie tu. Lakini Petro alibatiza. Ndio maana Petro alipoanza kuzungumza na mataifa, walijazwa na Roho Mtakatifu kabla awabatize kwa maji mengi. Yaani alipozungumza na mataifa. Lakini Wayahudi tunaona hata wale wanafunzi wa Yohana walibatizwa kwa maji mengi, lakini bado hawana Roho Mtakatifu. Mpaka walipokutana na Paulo akawaambia, je, mmejazwa na Roho Mtakatifu? Wakasema hatujawahi kusikia kitu kama hicho. Ndio maana kuna watu wameokoka, kuna watu wanasema wameokoka, lakini kihalisia hata hawajui Roho Mtakatifu wako, hata hawajui kunena kwa lugha kuko. Na kuna wale wanaojua na wanapinga. Kuna wale washawahi tamani wakashindwa, wakalazimisha kutengeneza za kwao za shande dededede, mandara bobobo, ribaganda hizo. Kwa hiyo uaminifu wako kwa Mungu ndio utakupa kibali cha kuingia mbinguni. Uaminifu kwa kila kitu. Lazima ufanye kila jambo, matendo yako na kila maneno na matendo na mawazo. Hivyo vitu vitatu: maneno na matendo na mawazo. E Bwana, umenichunguza. Maneno yangu na mawazo yangu yapate kibali mbele zako. Maneno, matendo na mawazo. Hivyo vitu vitatu Mungu akivimiliki ndani ya maisha yako utafanikiwa. Mungu akimiliki tu mawazo yako, matendo yako na maneno yako, utaingia mbinguni. Na huo ndio wokovu wa kweli. Ukiona mawazo yako, ndio maana Yoshua akaambiwa na Roho Mtakatifu ya kwamba Yoshua mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 5, akaambiwa ya kwamba na maneno ya Torati hii yasitoke ndani ya kinywa chako, yatafakari usiku na mchana, ili muweze kuingia kwenye nchi ya ahadi. Naye Mungu wa baba zetu, kama kweli alivyosema Yoshua, Mungu wa baba zetu akituridhia, atatuonyesha ufalme, ataturithisha nchi ya ahadi kama alivyosema Yoshua. Waisraeli wanakaa wakizungumziana hivyo kwenye vikundi vikundi, wanapeana moyo wakisema kama alivyotuambia Yoshua ya kwamba, kama alivyotuambia Yoshua ya kwamba kama Mungu wa baba zetu atapendezwa na kuridhishwa na sisi, ataturithisha ile nchi ya ahadi. Ni kwa sababu Yoshua aliwaambia, Mungu anamwambia tafakari usiku na mchana. Yaani mawazo yako yajawe neno la Mungu, maneno yako ndio unasikia Mungu anamwambia Yoshua yasitoke kinywani mwako. Yaani maneno yako, maneno ya Yoshua yatafakari usiku na mchana, mawazo ya Yoshua, kisha matendo ya Yoshua. Hayo matendo matatu yatakuingiza katika ufalme wa mbinguni.
Hayo matendo matatu, hivyo vitu vitatu. Sasa toba yako, your repentance must be built. Obey. The foundation of your repentance is three things. Wokovu sio vitu nyingi, vitu nyingi, vitu nyingi, vitu nyingi. Sijui nashika Biblia, sijui Efeso 5:16, Efeso 2:13, Efeso 7:18. Haisaidii. Wokovu wenye uhalisia ndani yake ni vitu vitatu. Hata ukisoma Biblia utaona inalenga tu vitu vitatu kwako: mawazo yako, maneno yako, mawazo yako, mawazo yako, maneno yako, matendo yako. Maneno ni hizi milango za rohoni. Hii maneno, mdomo wako. Ndio maana Biblia inasema sana mdomo, mawazo. Haya mawazo yakiwa mazuri, yatakizuia cha kutazama. Utatazama tu kila kitu, hutasikiliza tu kila kitu. Hapa kwa wewe kukuwa na mawazo mazuri ya mbinguni, hutatazama kila kitu, wala hutatazama kila nabii anayetokea kwamba, na hutasikiliza kila kitu. Utapima vya kusikiliza, yaani kuwa na umakini vitu vinavyoingia ndani ya mawazo yako, kinywani mwako yasitoke. Hivyo ndio vitu vitatu vya kukupeleka mbinguni: mawazo, maneno, matendo. 3. Hale mesa God alika. Mungu anawapenda nyote tena kwa moyo wa dhati. Ndio maana ya hale mesa God laika. Mungu anawapenda kama malaika wake. Hemase sisakala ayadhi ndrise saisai. Kila atakayemwabudu katika uaminifu naye atatukuzwa pamoja naye. Haleluya, glory. Atukuzwe Mungu. Haleluya, atukuzwe Mungu. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Mema na utukufu wa mbinguni uwe pamoja nanyi. Asanteni.